Nabii Mkuu Tanzania wa Kanisa la Ngurumo ya Upako, Dr. GeorDavie amewataka viongozi wa dini, serikali pamoja na wasanii kuwakumbuka watu wadogo pamoja na wale walio chini pindi pale wanapoinuka. Amesema kuwa wale wadogo wanaowasaidia ndio wanaoombea huko mbele waendapo, na hata Mungu anapokuinua pia anaangalia watu walioko nyuma yako.
Mnapoinuka basi Mungu akiwainueni, wakumbukeni na walio wadogo walio chini. Msiwaache wale wadogo, kwa sababu wale wadogo ndio wanawaombea nyie huko mbele mnakoenda. Ukimsaidia mtu akakwambia Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuepushe mabaya, ujue tayari umetengeneza fence nene sana. Yaani vita vyovyote vitakavyoinuka maishani mwako, Mungu anaangalia maelfu ya watu walio nyuma yake. Angalieni yule mtu kwenye Biblia, yule akida. Yule akida aliwajengea watu kanisa, lakini mfanyakazi wake alipoumwa, yeye hakuongea kitu, maana hakujua hata afanyeje. Alisikia habari za Yesu, lakini akaona mimi sistahili hata kuongea na Yesu, japo anaponya, lakini sistahili. Ila watu wake wale aliowajengea nini kanisa, ndio walinyanyua mabango, wamesimama barabarani, wanajua njia Yesu atakayopitia. Anapokuja wanaanza kumwambia kuna huyu bwana anastahili wewe umponyee mfanyakazi wake, anastahili wewe umponye mfanyakazi wake. Kwa nini? Kwa sababu alitujengea kanisa. Unaona sasa, wema unalipa, wema unalipa. Usijaribu kuwa na maadui kila sehemu. Kila sehemu maadui. Watu wanaona unakula peke yako tu, unakula peke yako, kila mtu amekasirika, kila mtu anakunjia uso, kila unapopita mwingine anakufanyia mwingine anasema si afadhali ikafe kule huko, bora agongwe na gari afe. Sasa hayo sio maombi mazuri. Hizo ndio tunaitaga hizo, tukiwafungua tunaita nuksi, mikosi, laana, balaa, ndio hivyo vitu. Hivyo unaweza kuviondoa. Na kama unasema mimi mpaka nipate milioni 100 ndo nianze kusupport watu, forget it, haitakaa itokee. Usipokuwa mwaminifu katika madogo, Mungu hawezi kukuamini katika makubwa. Anza na 100,000. Umepata laki, hebu jaribu kumsupport mtu mwenye.